Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Umekuwa na mapafu kama ya mbwa mzee wangu kwenye stage unauwinga sana. Siri ya Stamina ni nini?
Hamna kitu kingine, ni Mungu tu mwanangu. Mimi sina chochote ninachokifanya mwanangu. Ni sagodi tu mwanangu, ndo kipaji alichonipa. Mimi stejini kwangu mimi na enjoyigi tu. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida, ndio maana ukiona nafanya show, nafanya show kubwa, sio kwa kujisifia eti mimi noma na waua. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Okay, sawa. Muziki una mafanikio makubwa sana. Stamina umefungua studio ya muziki. Nini malengo ya Stamina? Ni kusaidia watoto ambao hawana uwezo wa kujiboost kurekodi, hawana kipato au kwa sababu ya biashara?
Yote yote hayo. Madogolasi, sababu studio kwangu mimi underground ambayo hujawahi kurekodi sehemu yote, ujue unarekodi kwa nusu bei. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani nawapa ofa. Watoto wa Morogoro ndio nimwambia ni ndio nyumbani kwao pale walinge wanavolinga. Na sio hivyo tu, naendelea na nataka nifungue video production sasa. Maki audio production nishamaliza. Na pia mimi nilikuwa sipendi zile kelo za producers. Sometimes mimi nina mood, yeye ana mood, au mimi nataka kurekodi kitu yeye hayupo. Kwa hiyo zile nilikuwa sizipendi zile. Kwa hiyo ndo maana nikasema nifungue studio yangu kwa sababu ya kufanya vitu vyangu kwenye ufree ambao mimi nauhitaji.
Nikupe pongezi za dhati kwenye hilo kwa sababu ni moja kati ya movements ambazo pengine zilikuwa zina miss ama kwa mtu kama Stamina ni nafasi nzuri ya kunyanyua watu wengine. Nifahamishe kuhusiana na namna ambavyo kumewahi chini kidogo chini. Nijuze kuhusiana na dhana ambayo imekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu kwamba upande wa game ya hip hop kama mafanikio ama maendeleo yake si makubwa sana kama ambavyo muziki wa kuimba huko. Perceptions hizi kwenye vichwa vya watu zinazaliwa na nini? Kweli kwa sababu wewe uko kwenye industry unaliona hilo, na nini ambacho pengine unacho kuzungumzia juu ya hili?
Unajua bwana, biashara jinsi ilivyo. Unajua hata mangi pale mtaani kwako, si unamwona kila siku ana gari ana nini na nini, lakini anakuuzia mahitaji ambayo unayatumia mwenye gari kila siku. Kwa hiyo biashara jinsi ilivyo, kila mtu ana kitu chake anachokihitaji. Mimi mtu ananiambia kwamba eti muziki wa hip hop haulipi, kiukweli atakuwa anamkosea sana Mungu. Kwa sababu riziki zipo. Mbona watu wanapata riziki fresh, wanasongesha maisha na wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ni the way nadhani unavyoitengeneza biashara yako. Kwa sababu sidhani kama eti wewe unauza miogo afu unataka inunulike kama pizza, haiwezekani. Tengeneza sasa basi pizza uuze, achana na miogo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni kila mtu ana perception zake na jinsi yake ya kufanya game. Lakini for me, man, ni wewe tu unavyo brand game yako, unavyoipeleka. Changamoto tunafanya vitu vingi sana. Yaani wewe unataka kufanya vitu vingi. No, chagua kitu chako kimoja unachokifanya, kifanye perfectly. Itakulipa, yani yes, yeah.
Ni miongo kadhaa umekuwepo kwenye industry right now na exactly miaka 13, kwa hiyo ni muongo na point something. Na ni ngumu sana kwenye safari hii ya Stamina tangu umeibuka kwenye industry. Hapa katikati kuna washikaji ambao uliibuka nao na hawapo tena. Ni ipi siri ya kuendelea kurotate kwenye industry kwa ukali ule ule ambao pengine watu walikuwa wakikuona nao, pengine na zaidi day after day?
Consistency ya kitu chochote, sana sana mimi siwezi kujisifia sana, lakini mimi cha kwanza heshima, sivunjiani heshima na mtu mimi. Discipline ni moja kati ya kikubwa sana, watu wengi hawaijui. Discipline popote pale, discipline ni kikubwa. Lakini kitu kingine ubunifu na utofauti. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikakutofautisha wewe na watu wengine. Miaka 12 sasa hivi huwa 13 kwenye game, sio masiala. Mimi natoa Kabwela 2009 huko. Sijui unanielewa. Lakini mpaka leo ipo hapa na mic bado unaniwashia unanioji. Kwa still bado ni variable. Kwa hiyo ni unaitengeneza. Unaitengeneza sasa ni wewe utachagua mwenyewe unaishape vipi game yako. Sio wengine tushajichagulia, sisi ni watu wa low key, huwezi nisikia popote, unisikie kwenye chochote. Nimechagua hivyo, yani ndio game yangu. Sitaki mimi, yani sitaki kufanya chochote wala kusikika popote wala kuniona popote. Mimi tukishaachana hapa tuonani tena. Kwa mimi ndio mindset yangu, tunapenda hivyo. Kwa hiyo kila mtu ana jinsi gani anaweza akafanya vitu vyake ili aweze. Na wala sipondei watu wanaofanya stunt sijui nini, no, kwa sababu biashara unajua pia ni inahitaji hizo. Yaani stunt ni kitu cha muhimu sana kwenye biashara pia. Kwa hiyo ni wewe tu.
Kwa kumalizia, licha ya kwamba hakuna kinachoonekana kupungua, lakini kuna namna ambavyo nafikiri hata mashabiki zenu wamekuwa wakimiss ule mchanganyiko wako wewe na Roma. Roma amekuwa hayupo karibu na wewe kwa muda mrefu hivi sasa, na kwa namna moja ama nyingine kama kuna kitu kinapungua japo kinaweza kisijionyeshe dhahiri. Kwako hii inakuathiri kwa kiwango gani? Na pengine labda Hakuna namna labda umewahi kufikiria ya kujaribu kumpata mtu ambaye anaweza kashika nafasi ya Roma hata kwenye shows peke yake labda ili kutengeneza zile side B na side A?
Hamna, sisi Rostam sio kundi, Rostam si ni familia. Huwezi kumreplace mtu kwenye familia. Kwenye kundi rahisi, ila familia huwezi kumreplace mtu. Alafu mimi nachomiss kwa yule niga labda tu kama hivi mimi na wewe tunavyoonana. Mambo yetu tulikuwa tunafanya tukiwa wawili, hang out sijui nini na nini. Lakini the rest hamna tunachokimiss. Sababu kwanza ndo niga ambaye mimi naongea naye masaa 24 kuliko hata mwanamke wangu. Sasa yani kuna muda hata simmiss, yani naonaga yupo tu huyo. Kwa lolote tunalifanya, video calls sijui nini, kila kitu tunafanya. Tunacho miss ni huo uwepo tu ana kwa ana. Kwa mfano, tuliplaniki kuwa na tour ya kwetu sisi. Umeona hicho kitu kinashindikana. Lakini sio kwamba arudi sasa. Yaani hapo umeuliza kama mwana yani, oya jamani, sasa ndo Marekani. Mwana anarudi anamalizia tu mipango yake kadhaa, anarudi tunaendelea na harakati kama kawaida.
Nini?
Stamina, kwa kumalizia, unamshauri nini Harmonize kwa kile ambacho amekifanya?
Waandishi wa habari mnamalizia, mmejistukia lakini mnamaliziaga.
Hapana, tuna mwenyewe kidogo lakini sawa, unamshauri nini Harmonize kwa kile ambacho amekifanya leo?
Sasa kwa kumalizia kikubwa sana.
Yeah.
Kikubwa sana hata mimi alivyonipigia simu siku 6 kuja kumsupport kwa sababu sisi wote wasanii. Hivi ndio vitu vinavyotakiwa, ni maendeleo. Watu tu ndio watakiwa kumuunga mkono sasa. Ni kitu kikubwa sana, nampongeza. Ameweza kuleta wasanii wakubwa kutoka nje. Alafu kumbuka yeye kama yeye anafanya, sio kwamba kampuni au sijui nini. Kwa hiyo ni kitu cha kumpongeza na
Mapenzi yangu anashombo kaka yake nishakula so ruksa kutoa hata posa nilotoa mwambie aingize vikoba ili atakayemoa asipate tabu ya bodaboda. Kwa kweli hii dunia na mambo mengi na ndoa ni kama boti haiwezi kupaki stendi. Hichi cheti cha ndoa nimebaki nacho kwa nini? Siwezi kuongea kazi ya kina mchongo hapa mjini. Hata Biblia imeandika wanafiki nao kwa akili kosa kuficha kitu ni palisemu. Akisikia nimekufa mwambeni asilie sana, aite rafiki wafurahi wachome nyama. Mtazikwa na ndugu rafiki na mafans kibao. Nikimwona msibani nitafufuka mzabe vibao. Unaweza kumpakia mkongo mkeo na usimfikishe, alafu anampakia mkorogo ndo akamfanya amridhishe. Ndoa ndoano anaibisha, mniulize mimi, nishawahi kuwa na mahusiano ambayo sio yanahusiana na nini? Here's another one. Kwa hiyo ni huku ama huku? Nasema huku ama huku? Si wasikii, sema huku ama huku? Nasema huku ama huku? Yeah, man. I like the feelings, man. Okay. Nasema hivi ama vile. Siku nyingi ziko wapi? Huku ama kule? Zimechanganywa sijui huku ama kule. Maana unazosikia huku ndo unazosikia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.